Shaitani rajim. Innahu min Sulaiman wa innahum bismillahir rahmanir rahim. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bala basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyidal uqala'i wa ya khairal wara wa ya man ataita lil hayati mubashira wa bu'ithta bil qur'ani fina hadiyan wa tala'at fi aqwani badran nayyira. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidina al-awwalina al-akhirina salatan tunajina biha min jamil ahwal al-afati, taqdina biha jamil hajat, tarfa'una biha indaka ala darajat, وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، إنك على كل شيء قدير. صلى اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا رب الأرباب يا خير التواب، افتحنا أبواب بفضلك يا الله، وانظر إلينا واتب علينا من لدينا من بركة الله. قد أعرف عظام وزري فوزت أمري كله لله. ذاري فقير زادي قرير ظني جميل في رحمة الله. فيما سمعت وما نظرت وما نطرت فيما نهى الله، وما سعيت وما جرست وما عملت ما يعذب الله، وما العيوب سوى ذنوب يا نفسي توبي رودي إلى الله، من القبائر ثم الصغائر باطن والله خوفا من الله. وصلي وسلم على محمد آلي وصحبه وكل عبد لله والأنبياء وكل مرسل المتحبين في محبة الله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمركم الله بذلك وقال في ذكر الحكيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. كل جميعا نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم هو البر الكريم. Bwana Ibrahim Karim Gawaza sema Rabbeka, ninakuozesha Jamila binti Amir kwa ridhaa yake na kwa mahali mliokubaliana. Je, umekubali? Sema naam.
Naam.
Nimekubali kumuoa Jamila binti Amir kwa ridhaa yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekubali Jamila binti Amiri kwa ridhaa yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Narudia tena kukuita Ibrahim bin Karim Gawaza, sema Rabbeka, ninakuozesha Jamila binti Amir kwa ridhaa yake na kwa mahali mliokubaliana.
Labeka.
Je, umekubali? Sema naam. Nimekubali na ninamuoa Jamila binti Amir kwa ridhaa yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekubali na ninamuoa Jamila binti Amiri kwa ridhaa yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Narudia tena kwa mara nyingine tena, Ibrahim bin Karim Gawaza, sema Rabbeka, nimekuozesha Jamila binti Amir kwa ridhaa yake na kwa mahali mliokubaliana.
Labeka.
Je, umekubali? Sema naam.
Naam.
Nimekubali na nimemuoa Jamila binti Amir kwa ridhaa yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Nimekubali na nimemuoa Jamila binti Amiri kwa ridhaa yake na kwa mahali tuliyokubaliana.
Naahidi kuishi naye kwa wema, na ikitokea bahati mbaya kuachana, basi nitaachana naye kwa wema.
Naahidi kuishi naye kwa wema, na ikitokea bahati mbaya kuachana, nitaachana naye kwa wema.
Nitamwelekeza katika mazuri yote aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu.
Nitamwelekeza katika mazuri yote aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu.
Nitamkataza makatazo yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu.
Nitamkataza makatazo yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu.
Ya Allah nisaidie.
Ya Allah nisaidie.
Nimekuozesha, sema nimemuoa.
Nimemuoa.
Al-Fatiha. Rahmanir Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamu alaykum wa barakatuh. Assalamu alaykum wa barakatuh. Naam, alhamdulillah, salatu ala rasulillah sallam. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah jalla jalalu, kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Allah anasema katika surati Tauba, kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kwamba halitufiki jambo sisi illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika kwetu sisi.
Alitufiki jambo ambalo Mwenyezi Mungu kila litakalotufika, manake Mwenyezi Mungu ndio ameshaandika jalla jalalu. Akasema kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kimeandikwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaja akamalizia Mtume akasema nikaha fi samai, kwamba ndoa ni yenye kuandikwa mbinguni, sawa sawa, nani na nani, wapi, saa ngapi na mahara gani, sawa sawa, Anikah fi samai, ndoa ni wenye kuandikwa mbinguni. Kwa jamani, tunachokizungumza hapa ni kitu kimoja. Twende kwenye concept halisi ya ndoa. Nadhani wote tuko hadhiri hapa. Kikubwa ni kwamba kila mmoja wetu kuacha mazoea na kufuata sheria. Tuangalie sheria zinasema nini, tuone mazoea yanatupeleka wapi. Mazoea ndio watu tunayoyasema, kwa sababu sijasema Bwana Ibrahimu nimemwozesha dobi au mpishi au kitu gani. Nimesema nimekuozesha fulani awe kama ni mke wake. Sawa sawa, eh? Maana yake ni nini? Basi mke naye ana taratibu zake. Kuna haki za mke kwa mume na kuna haki za mume kwa mke. Sasa kulendea jambo kinyume na utaratibu ni fujo, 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 fujo. Na hiyo ndio maana kunaleta contradiction hizo kwa nyingi kwenye ndoa. Zinakuwa migongano inakuja kuwa ni mingi, watu kuacha zile taratibu na kufuata mazoea. Mazoea ni yepi? Lazima nipikie, lazima nifulie. Hayo ndio tunasema kwenye mazoea. Lazima nipikie, lazima nifulie, lazima nifanyie hivi. Lakini ukija kwenye sheria anasema vile anavyofanya ni ihsani, kwamba akifanya Mungu anamlipa, asipofanya wala apate dhambi, ila anafanya katika wema, kumsaidia na kumhurumia. Ndio maana akasema waja'al bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Amesema nimejalia kwa wao mawadda, yani huruma, mapenzi ndani yao, kwa kuhurumiana. Kila mmoja hisi kama mwenzangu amerudi kachini, mhurumia, hata kumpikia, ile huruma anayoifanya analipwa na Allah jalla jalalu, kwa sababu ni ihsani anayoifanya. Na kama ni ikaonekanika kuna utofauti, basi mume anatakiwa apokee kama asi ni utofauti, kwamba imeshatokea, kwamba si lazima. Sasa isije katokea tena mgogoro kwamba mkaanza kupigana kisa tu kwamba leo sijapikiwa humu ndani. Hapana, hakuishi hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo sasa kinachoonekanika hapa, kila kitu kina taratibu zake. Kufuatilia jambo kinyume na utaratibu ni fujo. Kuendea jambo kinyume na utaratibu ni fujo. Kila kitu kina taratibu zake. Simamia katika mavazi yake, avae vizuri. Simamia katika matembezi yake, atembee sehemu nzuri. Sio kila sehemu unampa ruksa kawe naye mazingira hayo, kwa sababu Mungu sasa anaandika wewe, wale waliokuwa walezi wake sasa wanapumzika katika hili dhima unakuja kuwa nayo wewe. Umemwachia katika sehemu za ajabu kwenda zile, Mungu anaanza kukuandikia wewe. Lakini ukamuelemesha katika sala, kujistiri, kuvaa vizuri, Mungu thawabu anaanza kukupa wewe. Yaani hakuna jambo litakalo hang, kila jambo linalipwa. Ukafanya jema linalipwa, likafanywa baya yake na Mungu analipa vile vile kama ulivyolifanya. Hata tukisema vipi leo hapa hatutoelewana kwa sababu mambo ni mengi, kwa sababu ndoa ni general concept na mambo mengi sana, imejaa na contain mambo mengi sana ambayo hatuwezi. Kikubwa tu ni watu kuconsult kwa wale waliokutangulia katika ndoa, kwenda kujifunza kutoka kwao. Limekujia jambo mengine ya ndani, aibu ya mwanamke peleka kwao, usilete kwetu huku. Tatu kushauri vizuri. Aibu yao peleka kule, ikatokea kuna jambo analofanya kidogo liko sawa, kazungumze nao kule, kule ndo atatengeneza vizuri hasa. Ikatokea sasa imebidi, maanake kuna mengine huwa inabidi basi tutashauriana, lakini hasa inapendeza kwamba bwana kuna namna basi unamuona mama, unamuona kwa sababu kuna ndugu, kuna wajomba, bwana mimi ananikwaza hapa, wao watazungumza naye vizuri. Lakini ukilileta ile kila kidogo anachokifanya yule ukakileta huku kwa babu upande wako huku, wao wana huruma na wewe, wataona kama yule anakunyanyasa wewe, anakunyanya, watapata hasira. Usifanye hivyo. Kwa likijitokeza jambo la kule, basi fika kule, zungumza nao. La limefika namna gani, wazee wetu wapo. Tusiyafanye mambo kuchukua sheria mikononi, hapana. Kila jambo lina taratibu zake. Panapokushinda utauliza kwa waliokutangulia. Sio jambo la ndoa kalipeleke sehemu za kazi, sehemu nyingine sio pahala pake, haipendezi. Mkaenda serikali za mitaa wapi, kwa sababu ni taratibu za dini, basi zifuate sheria za dini tu. Huku ndipo kuna muongozo na huku ndipo kuna taratibu, mtaelekezwa kwamba muanzie wapi muishie wapi katika hili. Kwa kuyafanya hivyo, tuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni mwenye kuyasikia majambo na kuyafanyia kazi. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa wengine tuliokuwa na ndoa, basi azifanye upya ndoa zetu, maana tumejisahau sana. Tumejisahau sana. Ya kila mmoja asimamie ndoa yake, Mungu aifanye kuwa upya, kwenye mapungufu basi aweke sawa. Mwenyezi Mungu atuhurumie kwa huruma zake.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Na'udhu biwajhi llahil karim wa bikalimati llahi tamma allati la tazna wala fajr min sharri ma zala minas samaa wa min sharri ma khuju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma khuju minha wa min fitnati al-layli wan nahar wa ya Rahman birahmatika bikamalika biquwwatika bi'izzatika aziz ghafar. Subhana bihamdi subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ma salam.